Tuna manage wanawake tu ni kipengele kigumu. Unajua watoto wa kike kuwa manage sio rahisi.
It's you that I have in my heart. I don't look for passenger. Only you, and you right now. Nibebe kwenye tenga, maana mapenzi yako yananielemea.
Ulipoishia jana leo endelea, penzi limesimama kidedea, mpaka raha navyonigea, maana napokuona wewe napona napona.
Nikipata penzi lako wewe.
Mikataba yetu iko open kabisa, hatutahitaji kabisa ugomvi, na tunatamani, hatuwezi kuwakumbatia siku zote za maisha yetu. Tunatamani Yammy baada ya miaka 5, 6, 7, 8 atakapopendelea, ikija lebo kubwa kidunia huko wapi wapi ikamnunua kwa hela ndefu, na tunamtoa kwa mikono miwili kwa sababu she is very talented. Tumeamua kuwapa nafasi watoto wa kike, na nikiwa mimi ni mwanamke, ili wa feel comfortable kwamba sio tena aje kwa bosi tena awaze labda bosi nifanye hivi ndo afanye hivi. Mimi ni mwanamke mwenzie, black and white, bwana fanya hivi fanya hivi, unatakiwa ufanye hivi fanya hivi. Sina nachohitaji kwao zaidi kuona wanafika mbali, wanafanikiwa.
Ndo maana unawapata masista du, oh baba weniache.
Hakuna kibaya sana kiukweli ambacho nimepitia, lakini mambo ya kusumbuliwa sumbuliwa yapo. Ukiwa kama mwanamke, ukienda mastudio wapi, kusumbuliwa kupo. Yaani mimi najua watu wanasumbuliwa sana. Kwa hiyo kwa mfano kama Yammy, wakati tunamsign tumekaa kwenye kikao na management imezungukwa na wanaume wengi kuliko wanawake. Wanawake tu lakini wanaume ni wengi. But I'm the boss. Nilimwambia kwamba feel free kuniambia kitu chochote kile, kwa sababu licha ya kuwa bosi wako, mimi ni dada yako na niko kwenye industry, nimejifunza vitu vingi. Ukiamua kutembea na hawa wanaume wako kwenye hii management, utakuwa umeamua wewe kufanya hivi. Lakini uhuru wa kuwa kama mwanamke na ukajiamini una wewe. Kwa hiyo mimi ule ugumu ambao unapitia labda kuna ngoma yangu iko labda studio fulani, alafu huyo mtu labda anakusumbua, imagine, umeelewa, unaitaka ngoma yako alafu mtu anakusumbua, ule ugumu unaopata kiasi gani? Lakini kwa mtu kama Yammy, ngoma iko studio na anaitaka na lazima itoke, akimpiga bosi wake hapa, mimi nikisema jamani, toa hiyo nyimbo kesho niipate, inapatikana bila kumsumbua. I cannot guarantee kuhusiana na swala la, unajua huwezi kumwekea kiapo mwanaume, lakini for my side, namwamini sana mume wangu, alafu sidhani kama ana tamaa za kitoto hivyo, yaani wasanii, yaani sidhani kama ana tamaa za kitoto hivyo, na sidhani kama itafikia hatua akaamua ku disrespect marriage yake kwa sababu ya wasanii wa kike ambao na management, bora wawe kwenye lebo nyingine na wa management. Sidhani kama anaweza kafikia huko. Anaweza asiwe perfect, I don't know, but I trust him. Nipa maumivu kama nyang'au na tena maumivu. Cha kumshauri tu achague chochote anachokihitaji kutoka kwangu, lakini ninachoweza kumwambia ni vitu vitatu tu: focus, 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 only that. Unawafuata my sister do, oh baba weniache, nitapona mdogo mdogo.